Mwanaume akitoka nje ya ndoa, mwanamke amehusika. Wanawake wote wanaoendesha ndoa zao, wanaume wanawaheshimu.
Hawatoki.
Wanaume wote wanaoendesha familia zao, wanawake wanawaheshimu. Mwanamke anamheshimu mwanaume anayeendesha familia, na mwanaume anamheshimu mwanamke anayeendesha ndoa.
Ndoa.
Kitengo cha ndoa kikuu ni tendo la ndoa. Leo wanawake wanafundishwa kukata viuno, sio mambo yayo tunaongelea. Tendo la ndoa katika mahusiano, tunaweza tukasema hivyo, inawezekana Katika mahusiano ni sehemu, kichocheo kikuu, kwani mwanamke anamchaji mume wake kwa kitendo hicho.
Kwenye mahusiano sawa.
Umeme unaoendesha ubongo wa mwenza wako, wewe ndio unampa. U hali gani katika fikra yako? Ndio maana inashauriwa mwanamke asipokuwa na furaha, mwanaume asubirie hadi ahakikishe furaha yake inasomeka, kwani asipokuwa happy atakupa umeme hasi. Ndio mahusiano tunaona leo ya kinafiki. Mwanamke yeye, wewe mwenyewe, huyo mwanaume umtaki tayari, una bifu naye, lakini unakubali kushiriki naye, unamharibu zaidi kichwa chake, kwani kitendo kile sio cha burudani tu, ni cha kujazana. Na anayemjaza mwenzake haswa ni mwanamama. Yes.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Welcome to the Home of Positive Vibes.